Uwezo
Amina.
wa kuleta gavana wa Nairobi.
Asante sana.
Mkiona Sonko kwa Facebook, punde ana control mambo ya Mike Mbuvi Sonko.
Yes.
Ni makosa tumlete hapa?
Asante sana. Ah.
Si tulete Sonko hapa?
Eh.
Ama ni makosa?
Hakuna.
Si mumuona hata yeye ameona wave imeenda, ameingia Linda Mwananchi.
Aha. Aha.
Kwani tunaelekea wapi wa Kenya? Tunaelekea mahali ingine.
Tunaelekea. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona vyaelea vimeundwa.
Eh, yes.
Sawa? Na dalili ya mvua.
Eh. Ni mawingu.
Kwa hivyo ndugu zangu, wale ambao wako na familia Nyali, waambie wampigie Elkana Jacobo kama member of parliament kule Nyali.
Aha. Aha. Mtoto wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtoto wako. Mtoto wako.
Wale ambao muko na kura za Likoni, mimi ni kipenzi cha Mwaima.
Eh. Amen.
Nimekaa na mzee. Uniangalie na macho mangapi?
Mawili.
Mawili. Wakileta pesa kula.
Aha.
Peana mtoto wenu kijana mfupi kama mimi.
Sawa kabisa hiyo.
Mimi tunyoroshane na wao pale mbele.
Sawa kabisa hiyo.
Mheshimiwa Elkana, karibu.
Sawa, tuokoe muda kwa sababu ya hawa wasiondoke.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Haya, tuone mikono juu ya hewa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, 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 yes.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haya, asanteni sana. Kwa majina naitwa Elkana Jacob. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amen. Katika kitabu cha Mathayo 7:7 imeandikwa ya kwamba tafuta utapata, bisha utafunguliwa.
Sawa. Ni
Hakika Wakristo wenzangu, mimi sikutarajia kufika hapa leo. Actually I'm not feeling well. Mimi nimeingia usiku na ile ndege ya mwisho kabisa kutoka Nairobi. Kawa nilikuwa nafanya mtihani kule, I'm studying law. Juzi nimegraduate na masters in criminology, sasa napiga law kidogo. Huyu ndugu ameni hijack. Ameniambia tulikuwa tuko pale Nyali, hali napanga na watu wangu kidogo kidogo. Kaambia nikaa naingia hapa ndani, nataka tukimbie town kidogo. Sasa mimi niko kwa simu nashtuka nimevuka feri. Ananiambia ngoje, niko na ndugu yangu naenda kumsalimia hapa asikii vizuri. Tuafika hapa, ananiambia hapana, tunaenda kanika hekalu la Bwana. Ai! Kaambia ndugu, si ungeniambia nivae vizuri bwana. Unajua nimevaa kinyumbani. Lakini nikasema ya kwamba katika nyumba ya Mungu unaingia wakati wowote, muda wowote na mahali popote. Amen. Elkana Jacob anayesimama mbele yenu. Mimi nimekuwa mwandishi wa habari wa The Star Newspaper, tena investigation na crime reporting kutoka Lamu mpaka Horohoro. Nilipokuwa niko pale, kiongozi mmoja akaniiba, maana aliniiba kwa sababu hilo gazeti mpaka wa leo halijawahi kukubali registration yangu. Anaitwa Mike Sonko. Tukaenda pale Nairobi, nikakuwa head of communication Nairobi City County. Mpaka wa leo nimeresign juzi juzi. Nasema sasa ule ujuzi ambao nimechukua, wacha pia mimi nikahudumie watu fulani mahali. Amen. Elkana mnayemuona mbele yenu ni mbunge mtarajiwa wa eneo bunge la Nyali. Amen.
Amen.
Sisi kama vijana na nyinyi ambao ni vijana wengi mlio hapa kanisa, tumechoka kutumika. Tumechoka kubeba mabango. It is time that we seek leadership, and the leadership that is there for the people, with the people, for the people. Amen. Kule Nyali mimi nimewapanga. Nimewaambia wale jamaa wakikuja na zile njugu zao ambao wamekopesha, wameiba, wamedhulumu, kuleni. Amen. Lakini mjue kiongozi yupi ambaye mnaweka pale. Mimi nimeshika vikundi, mimi si mtu wa handouts. Ati mheshimiwa tuondoe, mheshimiwa fanya hivi. No. Vile vile mbunge wenu mtarajiwa wa hapa Likoni, Mheshimiwa Evans Momanyi amesema ya kwamba atawashika kwa makundi makundi. Hivyo ndivyo ameiga kutoka kule Nyali. Kuna vijana wale ambao wako na zile tabia ambazo mnazijua. Juzi wamekuja wakani approach vijana karibu 80. Wakaniambia sisi tumeacha zile tabia mbaya. Tunataka turudi katika the new society. Wakaregesha zile mambo mbaya mbaya, zile silaha mbovu mbovu, nikawafungulia CBO, nikanunulia mikokoteni, Wheelbarrows, na saa hizi wanaokota takataka katika mitaa. Amen. That is the kind of leaders we want. 2027, it won't be about politicians. It will be about leadership. Amen. Na msichague mtu kwa sababu ya dini. Msichague mtu kwa sababu ya kabila. Go for a person who is there for the people. Mimi kama kiongozi Elikana ambaye mnaniona hapa, natembea na watu ambao wanajua elimu ni nini. Kaeni mkijua, mkinichagua mimi pale Nyali ambao mko na mandugu na marafiki, mumweke huyu ndugu yetu Evans Momanyi hapa Likoni. Tukiingia pale bunge tutafanya kazi kulingana na vile mnavyotaka nyinyi. Katiba yetu ya Kenya, Article 53(1)(b) inasema ya kwamba education must be free and compulsory. Free and akina mama kama yule anayenyonyesha pale, kazi yake itakuwa ni kununua pampers, kupiga pasi nguo na kupiga viatu rangi watoto waende shule. Tutahakikisha ya kwamba kipengee hicho kimekuwa into law. Na juzi juzi waliposikia kwamba vijana wameamka, tumeanza au mazungumzo, sasa imekuwa tabled katika National Assembly na Honorable Cheruiyot. Amen. Na waomba kanisa tafadhali, ngoja niwaibie siri. Mimi sina siri na katika Mombasa County sisi kama Wakristo we are leading in numbers.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Lakini ikifika pale katika top leadership mnakuta hakuna ambaye anasema Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Mtakubali kununuliwa kama njugu raundi hii?
Haiwezi, hiyo imepitwa wakati.
Mtakubali kuletewa vita katika eneo lenu?
Ah ah.
Mchague viongozi ambao wako na nyinyi muda wowote, wakati wowote. Amen.
Amen.
Na mkuwe wa kweli, kwa sababu mnaona vile mnavyoteseka. Mimi I am a leader na mimi ni mwandishi wa habari. Amenitembeza huku kote, akaniambia angalia hivi, angalia hivi. La ukweli mnaumizwa. Amen. It is high time you wake up. Choose leaders who are there for you. Mami, wasikia? Chagua kiongozi ambaye atakufaa kwa generation ambazo zinakuja, si wale ambao wanawakandamiza. Amen.
Yes.
Wale ambao mko na mandugu kule Nyali, marafiki wengine najua mko na kura zenu hapa, zingine ziko kule Nyali. Mimi naitwa Elikana Jacob. Amen. Natafuta kiti cha ubunge pale Nyali. Tuko wengi sana, vile wanaambia watu pale kwamba tuko wengi na tunakuja, lakini ushindi and the leadership comes from God.
Mungu atawasaidia.
Amen.
Amen.
Wanamwaga pesa sana mpaka wanajiuliza wenyewe, huyu Elikana anakuja na miradi midogo midogo, lakini mbona ako na wave ambayo iko tofauti? Ni kwa sababu yule Mungu ambaye Elikana naomba si yule Mungu unaabudu. Amen. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Simpige mtumishi wa Mungu makofi. Asante sana. Sasa wacha nimlete ndugu yangu anaitwa Jafet Mwazuka. Mwazuka alikuwa police officer hapa pande ya port. Nikija kwa mzee Mwahima nimempata kama mzee wangu, na anatoka hapa Taru, hapa Taru hapa, si mnajua? Na ni mzee amenilea hapa, is one of my advisor in terms of siasa ya hapa, na yeye kuna kiungo muhimu anashikilia hapa Mombasa, lakini hiyo ni mambo ya serikali, siwezi sema. Karibu ndugu yangu.
Makofi yake yako wapi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Wajua mimi si mwanasiasa. Siasa mimi kwangu iko mbali kabisa.
Uh-huh.
Ni kama vile mlivyoambiwa, mimi lile jina maarufu ambalo linajulikana hapa Mombasa ni Mzee Mwanzuga.
Ah?
Ukiuliza Jafet, ukiuliza nani halijulikani. Lakini ukiuliza Mzee Mwanzuga, Mzee Mwanzuga ndio mimi. Mimi nimekuwa coordinator wa Suleiman Shahbal 2011, 2013, tukapiga kura, tukaibiwa, watu wa Likoni walitupatia kura zote kabisa, na mimi ndio nilimsimamia ili Likoni nzima. Sasa mimi ile kitu nitawafanyia ninyi kina mama, na waomba kitu kimoja.
Eh.
Yule Shahbal kama atasimama, hakuna kiongozi kama yule jamaa. Tushatembea naye makanisa mengi na ametoa michango yake kwa makanisa, hata hapa kwa huyu aitwa nani huyu Mwenye kanisa la Ushindi tumempatia milioni 3 yule za kujenga kanisa, kuongeza kanisa.
Mhm. So tuletee hizo, lete hizo hapa.
Sasa kama atasimama, muombe Mungu, nitamchukua yule mtu nimlete kwa hili kanisa aje atoe mchango wake.
Ulete bwana.
Ni sawa sawa? Na mimi nataka kuongea kidogo tu kuhusu siasa.
Eh. Ehe.
Unajua siasa ni maisha yako na maisha yangu mimi.
Eh. Kabisa. Ni kweli.
Ukichagua kiongozi mbaya utakuwa na maisha mabaya.
Ba, kweli?
Tafadhali nawaomba ninyi ni vijana, mpeni kura Momanyi.
Mm.
Momanyi ni kijana tu, ni kijana wa wapi?
Ashapata huyu.
Wa mtaa, hawezi toroka, na akitoroka tutampata kwake hapa Mabendani, tumtoe uchi, tumje mtandike viboko hapa.
Hizi za hapa amepata.
Kwa hivyo nawaomba mpeni nini? Mpeni kura huyu.
Eh.
Najua hapa kuna vibaraka wanasikiza, wataenda kusema hata nimemwona mzee Mwanzuga, mimi sitishwi na mtu, hata wewe Mishi hanijui kwanza, ananijua vile niko na msimamo, lakini nawaomba tafadhalini, kwa unyenyekevu na taadhima, mpeni kura huyo kijana naye akuwa aende mbele.
Eh. Eh. Aha. Eh. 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 Ashapata. Ashapata.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabarikie.
Asante. Asante sana, asante sana baba.
Asante, asante.
Asante sana baba.
Kwa jamii yangu niko na chairman ya welfare, secretary wa welfare anaitwa Sakao Welfare, anaitwa Abel Omimi. Abel Omimi ni msimamizi wa wafanyikazi wa mashule Kenya nzima, inaitwa Aboge Kenya.
Mhm.
Vile vile tukiwa na masuala ya wafanyikazi, yeye ni mratibu katika masuala ya COTU, wako na Gideon Mutiso kama mnajua.
Oh, eh.
Sasa huyu ndiye anakuanga master of ceremony. Vile vile katika Cooperative Bank Movement, sako zote Kenya nzima, kama mko kwa sako, yeye ndio mnampata pale Mkamani Showground kama master of ceremony, kama committee ya hizo sako zote.
Okay. Mm. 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 Uh-huh. Uh-huh. Uh.
Si nimulete wakati tunafanya harambee pia alete hao watu ndani?
Uh-huh. Kabisa.
Ni makosa.
Walete bwana.
Wiki ijayo pasta, mimi nakupatia maji kateni 20 ili hawa wa ndugu zetu watumishi wa Mungu waweze.
Ah, we hiyo maji yangu. Eh, we lete bwana.
Karibu.
Karibu.
Praise the Lord, church.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza jipigie makofi.
Asante sana.
Lakini niulize swali, ni mnajipigia makofi?
Tumeambiwa tupige.
Oh, mchungaji ako chonjo eh? Kitu ya kwanza hapa panaitwa Tulia Moyo.
Yes. Moyo.
Majina yangu kamili naitwa Omimi. Mimi ni mtu wa mkono wa Mheshimiwa Momanyi. Na mimi napenda kazi ya kuitwa mtu wa mkono kwa sababu Mungu alisema nitaibariki kazi ya mikono.
Yako. Wewe ni mjanja sana.
Are you hearing? Get me right. Ukiwa mkono wa mtu, especially mchungaji, wewe ni mtu wa mkono wake. Ah, piga makofi. Huye ndio mtu wa kubarikiwa kabla hata mwenye mikono hajabarikiwa.
Amen.
Yes, jambo la pili, ninyi ni tulia moyo na mmetulia kweli.
Yes. Kabisa. Kwanza hata mimi nami nitulie nikusikie.
Yaani mmetulia. Mmetulia kweli, nawapenda kwa hiyo. Yaani jipigie makofi sasa, hiyo ndio sababu. Namba mbili, nyinyi mmetulia moyo maana mko ndani ya Yerusalemu.
Amen.
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Sasa ndani ya Yerusalemu sisi pia tumefika na tumetulia.
Eh. Eh. Amen.
Na tumetulia.
Amen. Amen.
Na tumefika na tumetulia na tutaendelea kutulia ndani ya nyumba ya Mungu.
Amen. Asante sana. Mungu akubariki.
Mheshimiwa Momanyi huyu ni kiongozi mchapakazi, ni kiongozi anayependa watu, ni kiongozi ambaye hachelewi chelewi.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Akiamua kuondoka ni ameondoka. Saa zingine ananiwacha kwa gari, yeye amekwama kwa hivyo tumekushuka huko, yeye akawacha gari. Sasa gari ikawa inamfuata na yeye ameenda mbio. Sasa yeye ndiye amekuwa alama yetu, tunafuata yeye kuoneshana kwamba tunaenda wapi. Kwa hivyo tukimpatia kura zenu, yeye atakuwa ni wa kwanza kuhakikisha kwamba kanisa hili limeenda mbele.
Ay, ay. Eh. Asante sana.
Mimi ni mtu wa mkono.
Mm.
Amesema vikundi viwili vitaandikishwa, ambavyo vile vikundi vitakuja na kampuni.
Mhm.
Ile kampuni atahakikisha imepata contract ndani ya Kenya Ports Authority.
Uh-huh. Uh. Asante sana.
Na mimi ndio nawapatia utaratibu Jinsi ya ile grupu inaandikishwa, jinsi ya kampuni inaandikishwa, nitawatengenezea the company article na pia ile inaitwa the group constitution yenu, na hiyo ndio kazi yenu.
Uh.
Na mchungaji, mimi kesho kesho kesho
Yes. Eh. Kesho. Kesho.
suti.
Wamama mtarudi nyuma, nitamwacha Abel akae hapa.
Eh.
Mimi si mambo ya kesho, si ni hapa hapa.
Eh.
Atakaa hapa ashughulikie hiyo pesa ya kufungua hiyo CBO mbili ya vijana na kina mama, nitashughulikia.
Asante sana.
Mahali nitatoa pesa nitashughulikia.
Asante sana.
Na mimi nimekumbushwa hapa na mtumishi kitu kimoja, kwamba viti ni kidogo, pia nitaongeza viti.
Eh. Eh.
Si ni kweli?
Asante sana.
Kwa sababu nimetembea hapo kwa kanisa, nafikiri mchango wangu ni 38,000, sivyo?
Yes.
Nimesema mimi na mheshimiwa tumeweka mkono kutafuta ile keyboard, nimeambia ni 225,000.
Yes. Yes.
Mtumishi, sitaki kupromise, lakini wewe endelea na mchango. Nataka ikuwe surprise 20 next week so that na mimi nijue naweka nini ile kubwa, si ni sawa? Kwa hayo mengi, kwa hayo mengi, mtuweke kwa maombi na mtuweke akiba, na yule mzee wangu wa disability asimame.
Eh. Eh. Tunakuweka. Tunakuweka. Ehe.
Huyu kweli ni mwanaume na anataka hapa, lakini mimi nimesema na huyu ndugu yangu kuna mahali kipengele iko raundi hii, niangalie na macho mawili, usiende hivi, tulia na mimi.
Eh. Yes. Ah, Eh. Eh. Eh.
Nilimshika Miraji Abdullahi nikambeba na mkono, sahi nominated MP for Senator Mombasa County, na anataka kiti ya ubunge Likoni.
Yes.
Nishike vizuri, you will be nominated at the County Assembly ya Mombasa. Usipelekwe na upepo, utulie nikupangie, uniulize ni wakati gani mimi niruke.
Tulia upande.
Ungojee, tulia.
Eh.
Bahari saa hii inayumba yumba, sawa? Utulie kwanza, ngoja kwanza mpaka Disemba. Ikifika Januari, patia mwelekeo mahali pa kukaa, upate slot ya nominated urepresent kanisa katika County Assembly ya Mombasa.
Sawa, asante sana.
Ya mwisho, nilimsukuma akatengeneza kampuni, nimeichukua na ipeleka port, nitampandika kazi ya milioni 3.
Eh.
Faida utapata ushughulikie mayatima wa kanisa hapa, si ni sawa?
Ah, wewe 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 wewe. Ah, wewe vipi wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, wewe vipi bwana?
Kwa sababu tumekuja kanisa.
Wewe kumbe wewe vipi? Ah? Ah, vipi bwana wewe? Eh, kumbe unaenda kwa huko hiyo.
Haya, kwa vile tumekuja kanisa na pasa umeniishi kwa nyumba ya kukodisha hiyo, ndugu yangu, mimi mtumishi wa Mungu nitakuwa wakati ukisoma kitabu ya Act, watumishi watu walikuwa wanauza mali yao wakipelekea mtumishi wa Mungu, sivyo?
Eh. Mimi naishi nyumba Eh. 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 Eh, ndio.
Nimesema nitapeana shilingi elfu thelathini na nane kwa kanisa hii.
Aha. Aha.
Kuanzia kesho napeana shilingi 13,000, sivyo?
Aha.
Nikisonga Jumanne nipeane shilingi 5,000 ya suti.
Aha.
Ikifika Ijumaa nimemalika 38,000, sivyo?
Yes.
Nikirudi wiki ijayo ninasema mnanisikiza vizuri, mnanielewa vizuri, mnaniona vizuri, mnaniona mahali nimejenga, nitatoa shilingi 5,000 ajenge nyumba yake, tuweke jiwe la msingi huko,
Aha. Kabisa. Asante sana. Asante sana.
kwa sababu mimi na huyu mtumishi Elikana tuko na shida. Nita guide kwa nyimbo, kisha mtumishi utatuombea tuweze kuondoka tuelekee Kadabu ground. Mheshimiwa Letarasi anatutaka kwa mkutano mwingine.
Okay.
Tusimame tuimbe. Nitangulie Bwana
Ninatamani
nikufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tuimbe, tutangulie Mungu, ninatamani kufika.
kweli natamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Oh, nitangulie Yesu, ninatamani kufika.
Leo ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
Oh, nitangulie Mungu,
Kweli natamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
damu ya Yesu,
Damu.
Mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta ndugu hawa Bwana mikononi mwako Masia. Hakuna lisilowezekana kwako. Kuna watu wana pesa zaidi yao, kuna watu wana nguvu zaidi yao, lakini wanaotegemea wewe Mungu kwa maana wataitwa viongozi, na kiongozi sio maneno tu, bali kiongozi ni matendo. Nami ninawaombea Bwana, kama wengine nilivyokuja kuwaombea, na sasa hata hivi ninavyoombea, wengine walibaki katika uongozi, ijapo wako mbali nasi, lakini walitushukuru kwa maombi ambayo tuliomba. Hata hao ninawaombea Bwana, na wakawe watetezi wa nyumba za Mungu. Nami Baba ninawaombea, ninaamini na wale wote walionyosha mikono, tunawatakia baraka kule ambapo wanaenda. Mungu wangu, watangulia Bwana, ambapo mahali wanaona hawezi pita, wewe ni Mungu unaweza wapitisha. Wapitishe kama Daudi aliyedharauliwa akaenda huko katika malishoni, akienda kulisha watu wengine wakataja majina ambao walikuwa wanajulikana sana, lakini yeye hakuwa anajulikana. Lakini Mungu wewe ndio ulimjua ukamfanya kuwa mfalme. Hata yeye pia, hata hawa pia, Baba yangu, huenda kuna watu hawajui sana, lakini wewe unawajua na mioyo yao wametamani kuwa viongozi. Baba yangu, wewe ndio ukawafanye kuwa viongozi, wakaweze kuongoza na wakaweze kutambulikana. Baba, watakapoenda kuwa viongozi, watarudi hapa na kutoa shukrani ya kwamba maombi ya mahali hapa yameweza kukumbukwa na Bwana, nasi tumefanyika kuwa viongozi. Wewe ni Mungu Baba yangu utakayeshukuriwa na hawa ndugu walio mahali hapa. Ninaamini Baba yangu utaenda kuwezesha, na utakapoenda kuwezesha, sifa na utukufu zinakurudia wewe. Matamanio ya mioyo yao yasikufe Baba, wala usiwapatie watu wa kukatisha tamaa, bali wapatie watu ambao watawashika mikono na kuendelea na kupatia ushindi katika jina la Yesu. Pale mahali hawawezi, Mungu kawawezeshe, maana wewe ndiye mfalme na wewe ndiye uliyetengeneza wanadamu. Asante kwa kuwa Bwana umetengeneza kesho yao. Mwaka ujao majina yao yatabadilika, wataitwa waheshimiwa na waheshimiwa kweli kweli, na ni katika jina la Yesu Baba tumeomba na hata kuamini, amen. Mungu awabariki sana na Mungu awaongoze sana. Mungu awatangulie kwa kila hatua zote.
Asante mtumishi. Atakuja asubuhi hapa Rafiki Bank Likoni, nitampatia mchango wetu wa kanisa asubuhi saa 2:30.
Utachukua namba yake mawasiliano.
Na mtumishi, nitakuomba kwa sababu niko chini ya upako wa Mungu.
Yes.
Mimi na huyu ndugu yangu, mtoto mmoja yatima, mkisikia KPA na ajili, tutapeana yatima mmoja, yeye aingie kwa security.
Ndio. Yes. Yeah.
Tutashirikiana na huyu ndugu yangu ndio tuweze kurudisha mkono kwa kanisa.
Asante sana. Asante sana.
Yale yote nimetaja nikiwa na imani tayatekeleza, ikiwemo masuala ya kuhakikisha CBO zenu ziko tayari ili siweze kupata maendeleo.
Yes. Amina. Yes. Asante.
Vile vile swala la kutafuta sehemu nitapeana 200,000 hiyo, kwa sababu niko na kazi nafanya.
Yes. Asante.
Ikimalizika mwezi wa 11 nitaweka jiwe la msingi mahali kanisa inaenda kujengwa kule juu.
Asante sana.
Ya mwisho, mambo ya suti ya pasta nitashughulikia.
Yes. Asante.
Masuala mahali unalala, mimi na huyu tutashughulikia.
Yes.
Tunaenda kuzungumza.
Asante. Asante.
Tunalipa kwa miezi 4, lakini ikimalizika hiyo miezi 4 tutakutafutia kiwanja uende ujenge.
Asante. Yeah, asante sana.
Mungu awabariki.
Asante.
Asanteni sana. Be blessed.
Asante.
Thank you.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante ndugu yangu. Ukishinda ukuje. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi shangwe za wageni? Sikia shangwe na vigelegele. Anakaribishwa vizuri.
Na mwenyeji anapona.
Amen. Na wenyeji wanapo. Mimi saa kabla ifike hiyo saa 2:30 niko Rafiki Bank. Na Honorable Momanyi, hiyo 300,000, hiyo milioni 3 iko kazi kubwa hapa.
Mleteni hiyo mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, sisi tunawapenda. Karibuni.
Asante. Namuona mwenye ananialika anasikia mbona mimi siongei. Mheshimiwa, nimesema wewe nominated. Na sisi na huyu tuko na jeza namba 11. Tutahakikisha wewe na tuko kwa madhabahu.
You are nominated ndani ya County Assembly ya Mombasa. Tahakikisha kama tulimsaidia Miraji Abdullahi, sasa amekuwa nominated senator, wewe utakuwa nominated ndani ya County Assembly ya Mombasa. Mheshimiwa huyu ndiye ameongelea kuhusu barabara hapa, ameandika barua, ni mimi nimemsaidia. Ameandika barua, barabara inatengenezwa hapa, pesa inaibiwa ya serikali, akasimamisha barabara, akaitwa kwa OCPD kwa sababu ya watu watulia moyo. Mnanisikia vizuri?
Kabisa.
Nikamguide mimi na mwenzangu mwingine sitamtaja, akaenda akakaa, yeye ndiye anashughulikia masuala hapa na yeye atashughulikia, atahakikisha.
Asante sana. Ndio.
Na nikipata nafasi ya kuhudumia wananchi, utakuwa kwa ofisi yangu kama nominated na kushirikisha katika masuala ya watu wa Mungu awabariki.
Amen. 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 Barikiwe sana.
Barikiwa sana, Mungu awabariki.
Sana.
Namba yangu ya simu ni 0710, nimepatia na mtumishi, na wewe chukua ndio tuongee asubuhi.
Ah.
0710 27 88 26. Mtumishi ananiambia ati maji katoni 20 kidogo na kuongeza 5 ifike 25.
Asante. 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 Aya. Aya. Aya.